Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuri uno munsi ururi hejuru Al Huda TV Burundi twagendeye muri quartier Asiatique abenshi bamenyereye kuri Markazi nk'uko mubibona. Uno munsi hariyo ihiganwa rijanye n'amajambo meranda ya Allah subhanahu wa ta'ala abenshi bamenyereye nk'umusabaka. Uno munsi itariki 7 z'ukwezi kwa gatanu umwaka w'2022 twagendeye muri iyo quartier Asiatique nk'uko mubibona. Mubandanye mudukurikirana tubabwire idonido uko ibintu biguma bikurikirana.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني. أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني. أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني. أنا القرآن
Comme nous vous l'avons déjà signalé bien avant à l'entrée, maintenant on est dans les salles précisément dedans et il y a beaucoup de gens, des jeunes sont très agréables et la salle est très magnifique. Et aussi, je voulais juste vous signaler que nos invités, nos très chers invités sont déjà là, et y compris même notre représentant Hamza Mahane, donc directeur d'Al Huda TV Burundi. On voulait juste vous signaler que la cérémonie de Musabaka se passerait bien. En plus de ça, on voulait vous signaler et les personnes qui ont sponsorisé, c'est les sponsors, c'est frères et sœurs musulmanes. Et on voulait vous signaler, en plus de ça, le superviseur, c'est Hakizimana Moussa, communément appelé Pedaya. C'est ça comme notre information d'aujourd'hui.
نقاني. أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني. أنا القرآن يسري في شراييني ووجداني.
Kwenye maike za Al Huda tunaye Sheikh Zuberi, ni mmoja katika watu ambao wametenga muda wao, walikosa usingizi wao kuhakikisha kwamba wa kwanza amenyanyuka na pesa za Burundi sawa na milioni 4. Ukisikiliza milioni 4 kwa mtu mwenye ana tauhid hawezi akaitoa. Ni kwa mara ya kwanza milioni 4, mshindi wa kwanza wa Qur'ani. Neno la mwisho Sheikh Zuberi, kulikuwa minongono mle ndani baada ya mimi kwenda na sikiliza kama mtangazaji pia katika chaneli yetu ya Al Huda TV. Hawa ambao wamemaliza kuzipata shahada, tunaona watu ambao wanaenda kusoma Saudia, tunaona watu ambao wanaenda kusoma Uturuki, na wote hawa kigezo kinaonesha kwamba wanaenda ni kuisoma dini. Kwa nini msiwanyanyue hawa ambao leo wameonesha vipaji vilivyokuwa vikubwa sana, ili na wao wakaendeleze elimu Uturuki, na wao wakaendeleze elimu Saudia? Wamekwama wapi mpaka haya yasifanyiki?
Kwa kweli hilo sio kwamba halikufikiri, linafikiriwa na mpaka sasa linafanyiwa kazi kwa kweli, na hasa sawa na uongozi ambao sasa hivi huko ni mpya, huko unalifikiria hilo la baadhi ya vijana ambao sasa wanajitahidi kusoma dini, kuhifadhi Qur'ani, na hasa ukichunguza wale ambao tuko nao katika Mahadi Nuru ile ya Kiange, hivi ninaweza nikakwambia tulianza na wanafunzi takriban wanaweza kufika 500 mpaka 400. Hivi ninaweza nikakwambia kama 100 tayari walikishaondoka wako nje. Kwa sababu masha Allah ni jambo ambalo linafanyiwa kazi, ni jambo ambalo halipuuziwi.
Al Huda, si tunatoa shukrani zetu za dhati kwenu pia kwa namna mlivyotukumbuka pia kutufanya kuwa miongoni mwa watu ambao tunaweza tukakuja hapa markazi katika ukumbi huyu kwa malengo makubwa ya kuendeleza kuzipeperusha harakati hizi za Kiislamu. Sisi tunakushukuruni na Allah endelee kukubarikini.
Naam, tunashukuru na sisi na mwe kadhalika, Mungu akubarikini, afanye kazi hii, juhudi zenu hizi ambazo mnazozifanya Allah aje kuziweka katika mizani ya vitendo vyenu vyema hiyo siku ya Kiyama. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ni mwishoni Al Huda TV.
Al Huda, mwongozo wa jamii.